Na karibu sana ndani ya Sponsor Media. Mimi naitwa Sponsor. Kama tunavyojua kwamba sasa hivi ni kipindi ambacho watu wamekuwa wakianza kurejea mavyuoni. Hapa tuko Sokoine University of Agriculture na leo nimekutana na wanangu ambao pengine nao wamewasili ama jana ujuzi katika kuweza kuendelea na majukumu mengine ya kielimu. So far kuna vitu vingi ambavyo vinatokea, changamoto zinakuwaga nyingi sana. Especially mtu anapoanza chuo mpaka sasa hivi amefikia hapa, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu, sio? So leo nitapiga nao story washikaji zangu hawa na wanieleze ni kitu gani ambacho of course wanakifikiria kwa sasa hivi. Niko na watu wawili hapa, wenyewe watajitambulisha na wako mwaka wangapi na kozi gani. Tuanze na blaza hapa,
Mimi kwa majina naitwa Frank Mwiru au unaweza ukaniita Cracks.
Frank Mwiru. Kozi gani?
Nasoma kozi ya Agriculture Investment and Banking au kwa Kiswahili unaweza ukasema kwamba ni masuala ya uwekezaji na masuala ya uwekezaji kwenye kilimo na benki.
Ndio, na benki. Okay. Na blaza hapa
Kwa majina naitwa Baraka Mwenda, unaweza ukipenda unaweza kuniita Mr. Vanti under 20. Mimi niko final year, yani mwaka wa tatu katika degree program ya aquaculture.
Aquaculture.
Yeah.
Aquaculture ni nini?
Aquaculture bwana, kwa wale ambao hatuna uelewa nayo sana, labda kifupi, tunajishughulisha sana na mambo ya uvuvi, hususan katika uzalishaji samaki na vifaranga.
Okay. Na blaza hapa uko mwaka ngapi umesema?
Mimi niko mwaka wa pili.
Okay. Tuanze na blaza sasa hapo bana. Unajua kuna vitu vingi ambavyo unajiuliza na unakuwa hauna majibu mpaka unapofika sehemu yenyewe fulani. Kwa mfano wewe ulivyokuwa upo pengine advance, ulikuwa unafikiria vitu gani labda kuhusu chuo na ukakuta labda ukavikuta ama hukuvikuta?
Kwanza kabisa yani ile tunamalizia malizia ile advance ile.
Ndio.
Kwanza tulikutana na walimu fulani hivi walikuwa wamekuja kufanya field pale. Umeona? Wale walimu walitumezesha kitu fulani hivi ambacho sisi wenyewe tulikuwa tumeamini kwamba ndio iko hivyo. Umeona? Kwa hiyo wao wakawa wanatuambia bwana, chuo ukifika bata, umeona, unakuwa na uhuru wa kufanya kitu fulani, kitu fulani, umeona? Na sisi tukaamini ile concept kwamba kweli ukifika chuo inakuwa kitu fulani, umeona? Kweli tukatembelea na ile falsafa na tulipofika hapa. Sasa maajabu ni kwamba tulipofika hapa chuo na vitu ambavyo vipo, harakati zake, zile changamoto zake, tukaja kugundua au mimi kama mimi nikaja kugundua kwamba ni vitu viwili tofauti.
Vitu viwili tofauti.
Hasa zaidi ni haya mazingira ya SUA au hapa chuo cha kilimo SUA. Yaani SUA unapozungumzia bata, yani kwangu mimi naona ni vitu viwili tofauti yani. Yaani SUA ni kitabu kama kitabu, hizo bata hizo yani sidhani kama unaweza ukapata kwa sababu kama ni weekend Jumamosi na Jumapili ndo siku ambazo testi zinatangazwa. Kwa hiyo ni hata ule muda bata haupatikani kabisa yani umeona. Otherwise kama unapenda bata basi mwisho wa siku wewe jiandae tu kudisco unarudi nyumbani yani.
Una disco sio? Bana, so unafikiri SUA ni tofauti kabisa na vyuo vingine au labda hiyo falsafa ambayo inatumika hapa ni vyuo vyote au ni SUA peke yake?
Mimi nafikiri ni SUA peke yake kwa sababu yani kama unampigia mshikaji yuko yule au yuko yule umeona kwambia mwanangu mimi weekend naenda sehemu fulani umeona.
Ndio.
Bwana weekend mimi iko hivi iko hivi au nasafiri natoka Domu naenda Dar.
Yeah.
Unaona kabisa kwamba kuna uhuru fulani wao wanaupata tofauti na sisi yani umeona. Ya, kwa hiyo moja kwa moja wewe ukisema da weekend ngoja nisafiri nenda sehemu fulani, utakuta yani utajikuta uko ndani ya gari afu unapigiwa simu, oya test hapa saa 10.
Ndio.
Kwa hiyo moja kwa moja inakuwa inakula kwako yani umeona una moto kubaki chuo kula msuli yani.
Ulisha kumisi test?
Of course nishawahi kumisi test lakini ilikuwa ni kwenye mpira, mimi napenda sana mpira. Umeona? Yani ilikuwa ni pindi saa 10, umeona? Afu ilikuwa ni yani siku inayofuata nilikuwa na mechi ya nusu finali. Kwa hiyo mwisho wa siku nikawa nimetoka, nimetoroka ndani ya kipindi, nikajua mwalimu aingie. Umeona? Nikatoka nimeenda kwenye tizi, kumbe mwisho wa siku teacher kaingia afu kaika quiz pale, baadaye akamwambia yeye naibadilisha quiz na kuwa test.
Na baada ya hapo nini kilifuata?
Of course yani kama umeenda kwenye shughuli zako mwenyewe basi ikala kwangu tu umeona. Nikasikilizia mwenyewe nikasema nitajipanga test nyingine itakayofuata nitafanya vizuri basi. Umeona?
Okay, tutarudi kwako brother. Brother anasema alishawahi kumisi test. Na wale ambao wamemisi test wanaelewa ni kitu gani ambacho tunamaanisha. Una haso na unaweza hata ukashikwa, yani ukawa na sapu, unajua. So turudi kwa mzee Baraka hapa. Baraka, vipi bana?
Fresh.
Maisha yanaendaje?
Maisha ni poa kama unavyoniona.
Bana, toka mwaka wa kwanza tumeona tuna Tumeanza mwaka wa kwanza, mwaka wa pili ndio huu umeisha, tunaingia mwaka wa tatu. Ni vitu gani ambavyo pengine hauwezi yani umekutana navyo labda ukaona kwamba hivi ni vitu tofauti na maisha yako ya nyuma kabla hujaingia chuo?
Ase, kwanza mimi nafikiri swala ambalo katika hatua yangu hii ya chuo kikuu ambayo naendelea kulishukuru na kulipenda, kwa mimi chuo naweza kusema chuo ni bata. Kwa sababu nakumbuka kipindi nipo sekondari form 1 mpaka form 4 na form 5 mpaka 6, kwanza kule wanapiga sana viboko. Lakini nilipofika chuo kwa mara ya kwanza hamna viboko. Pili unajiongoza, unajua kwamba naenda kwenye kipindi muda fulani na unaweka mambo yako yanakaa vizuri. Lakini kitu sasa kile ambacho nimefika chuo sijakitarajia. Mimi nilijuaga nikifika chuo bwana hamna kusoma. Ni mnafanya tu mitihani basi mnawekewa marks fulani, mnavuka kwenda hatua inayofuata. Lakini nimefika kuna mitihani na kuna kusoma. Usiposoma ndio hivyo unafeli, unarudia masomo tena.
Hapo hapo. Yaani ulifikiri kwamba chuo unakuja labda una yani hao unafanya mitihani vipi? Yani unafanya mtihani afu baadaye mnapitishwa au inakuwaje?
Mimi bwana nilifikiri kwamba tukifika chuo tunaingia darasani, mnafundishwa, mwisho wa siku inakuja mtihani tu, labda unajieleza hii kozi unaipendaje, utafanya mambo gani, utafanya vipi, alafu mwisho wa siku mnapewa tu level kwamba wamepita kwa daraja A, daraja B, basi. Sikufikiria kwamba kuna mambo tena unaanza kuulizwa what is cytology, what is glycolysis, sikufikiria mambo hayo, lakini cha ajabu nimeyakuta huko.
Sapo pia ukufikiria.
Sikuwahi kufikiria, lakini sapo nadhani ni vitu viwili tofauti kabisa na mtu anayesoma. Ukisoma kwa kujituma upati, ila ukizembea unakamatwa. Yaani una probation.
Kingine ambacho pengine kilikuwa tofauti.
Kingine ambacho nafikiri kwa tofauti, nafikiri kwa nilipofika hii hatua ya chuo ni ile washikaji wakiniambia bwana ukifika chuo kule kuna mademu. Yaani kuna mademu wengi sana wazuri.
Hapo hapo, ngoja ngoja. Kuna wana wanasema kwamba wenyewe pia wako na mindset hiyo hiyo kwamba ukifika chuo kuna mademu, yani mademu wa kujiokotea, si unajua eh. Lakini cha kushangaza wana haso kinoma yani. Vipi sasa kwa upande wako wewe hiyo haija kutokea?
Bwana mimi nilipofika kwanza Sokoine hapa, of course katika darasa la watu 200 300 na kozi zingine ukijumlisha huwezi kukosa mtu ambaye utakuwa unampenda ambaye unahisia naye. Kwa hiyo nilipofika pale kidogo kuna kabinti nikakapata. Kawa nakaelewa nini, lakini sasa nini kumfungukia bwana hivi na hivi, mtoto bwana kanipiga chini.
Alikuwa kozi gani huyo mtu?
Mtoto bwana alikuwa kozi ya forest. Forest ya kipindi mimi nipo mwaka wa kwanza na yeye yupo mwaka wa kwanza.
Mwaka wa kwanza.
Yeah.
Baada ya kukuchomolea ulichukua hatua gani?
Sasa bwana mimi nadhani nilikubaliana na maamuzi yake kwa sababu bwana kupenda ni hisia. Sasa unakuta umempenda mwenzio alafu yeye hana hisia na wewe. Huwezi kumlazimisha, ukimlazimisha hamna upendo. Kwa hiyo bana mimi nika take mambo mengine, maisha yakaendelea.
Na yeye alikuwa anatoa sababu gani habari za kuja kukuchomolea, kukukatalia? Au mzee ulikuwa una hela?
Mimi nafikiri kwa nilivyoona ilikuwa tu reason kwa sababu sikuwa na hela. Unajua bwana ukishakuwa na hela wala huhangaiki. Watoto wenyewe tu wanakuja karibu. Hasa kipindi kile nimekuja kwanza. Hela yani unajua unakuwa una vihela vya kula vya mboga mboga. Yani sio hela ile unaweza kumudu mtu akasuka nini ukampa na vitu vingine, vitu kama hivyo. Umeona?
Ila first year si mlikuwa wageni na hela pia mlikuwa nazo au wewe hela yako ulipeleka wapi?
Wewe unazungumzia hela zipi kwanza? Yani unazomaanisha sijakuelewa.
Hela kama za bumu nini?
Hizo hela. Sasa mimi nakuwa na hela lakini mtu anaona anatembea kwa miguu. Mtu anaona anashuka kwenye Prado, mtu anashuka kwenye Verosa. Wewe utanikompea na mimi ambaye sina vitu hivyo? Au hata haujui tu nilikuwa sina TVS ya milioni 1 huko.
Kwa hiyo unataka useme kwamba wote ambao wapo kwenye mahusiano sasa hivi wanamiliki TVS au Verosa?
So hivyo. Mwingine anaweza kuwa na hela lakini hamiliki vitu hivyo, lakini anaonekana kabisa huyu bwana ana mkwanja mzuri, umeona? Yaani inamaanisha kwamba anajimudu. Pesa yani ya kujimudu, sijui unanielewa, yani hajawahi kuwa na shida. Lakini sasa kuna sisi leo una hela kesho hauna. Una leo unapita kavu, unakula wali maharage, kesho unakula pilau nyama. Kwa hiyo maisha yetu ni ya kuungaunga bado.
Ndio maana mtoto kamshinda.
Nafikiri sababu ndio ilikuwa ni hiyo, kwa sababu hakuwa na mtu kwanza. Ila tu alikuwa ananiambia kwamba yuko busy na masomo nini muda bado, lakini nafikiri ningekuwa na vyuma tu noti, wala asingetoa sababu hizo.
Yaani ungemchukua.
Ningemchukua.
Bana, stop kwanza, tuendelee kwanza na Mr. nani?
Mr. Mwiru bwana, kama ulivyomsikia Baraka hapa amefunguka, ametufungukia vitu vingi kama ambavyo umemsikia hapa. Amesema ameangukia pia kwenye mahusiano, pia akachomolewa na vitu kama hivyo. Wewe story yako ikoje katika upande wa mahusiano?
Kwangu mimi kidogo iko tofauti, japokuwa inataka kufanana kama walivyozungumzia, yani mademu wapo au wanawake wapo, umeona. Lakini kila mtu anakuwa na falsafa zake, unajua. Yani mimi nilivyoingia tu ile ya kwanza kweli, yani hata mimi hicho niko kwa advance niliambiwa bwana utakutana na watoto wazuri wako hivi wako hivi, wanajua kuvaa, wanajua kuoga, ni very cheap, yani hela yako tu, umeona.
They are very cheap.
Lakini mwisho wa siku unavyoingia, umeona, mimi nilivyoingia nikakutana na yale mazingira, umeona. Lakini kitu ambacho mimi naweza nikasema ni kwamba mimi nilikuwa tofauti kwa sababu yani nikiangalia tu zile hustling ambazo nazifanya, umeona, huku maklasi mapindi yanaendelea, umeona, yani zile bata ambazo nilikuwa nazijua zile hazipo, yani sipati muda wa kuzifanya, umeona. Kwa moja kwa moja mimi nikasema ah, ngoja niachane nako, umeona. Kwa hiyo starehe kubwa ambayo mimi nimeifanya naweza nikasema kwamba ni starehe tu ya mwili wangu ambayo moja kwa moja mimi nilikuwa natoka klasi tizi, nikitoka tizi klasi, maisha yameenda.
Sio kwamba ulichomolewa au ulishindwa tu hata kusema ni ulishindwa.
Yani mazingira hayo yalitokea.
Maana unajua kuna hebu ngoja kwanza tuweke hili swala clear. Unajua kuna situation mtu anakuambia mimi sipendi bana mambo hayo, sijui nini na nini, ngoja ni focus na mambo yangu, si unajua ngoja ni focus na mambo yangu, lakini kumbe yani mdomo wake unakuwa mzito, yani hata kumwambia bana mimi bana nimekuelewa au hivi na hivi inakuwa ni shida, ushaelewa? Au unakuta labda akachomolewa mara moja anaona bana hivi na hivi, yani anakata tamaa. Wewe ulichomolewa au wewe hukuwahi kujaribu kabisa hilo jambo?
Kujaribu nilijaribu, umeona, naweza nikasema kwamba mimi sikuwahi kuchomolewa kwa sababu yani by then mimi niko selective sana, unajua. Yani naweza nikamuona mtu alafu nikajaribu tu kumchunguza, nikigundua tu ana kasoro fulani, yani hata kama ya kurekebishika, umeona, mimi naweza nikaachana naye. Wewe simchukue, umeona. Kwa hiyo nafikiri hicho hapo ni miongoni mwa vitu ambavyo vile vile naweza nikasema vilinisaidia, umeona, kuendelea kutoka mwaka wa kwanza mpaka mwaka wa pili, japokuwa nilikuwa naye huyo mtu, umeona. Yani nilikuwa naye mchumba au mpenzi, ni naye, umeona, na mpaka sasa kutoka mwaka wa kwanza mpaka hapa, umeona, mpaka mwaka wa pili sasa hivi ni naye tena, umeona.
Mpaka sasa hivi story yako bana na Baraka ni tofauti kidogo. Baraka, upo kwenye mahusiano sasa hivi au tokea yalivyotokea hayo ukaona ujiweke pembeni kidogo?
Hapana, mimi bwana kiukweli nipo kwenye mahusiano, ingawa sideti na mwanafunzi ambaye tunasoma wote chuo kimoja. Yeye ni mtu tu yupo nje kidogo na hapa SUA, lakini nipo kwenye mahusiano.
Nikajua labda uliamua u give up.
Hapana, kwanza kwa kipindi hicho huyu mtu ambaye na date naye sasa sikuwa naye. Kwa hiyo ilikuwa nimekuja sasa chuo na ile ushajua kwamba kuna watoto wakali nini, unataka ujaribu bahati, pengine unaweza ukapata hata wife material, lakini sasa pata hivyo sababu kibao, kaona isiwe kesi, kuna masomo pia kagairi.
Kuna sapu, unaweza ukakuta mtu anapata sapu nyingi katika mwaka ule. Lakini kuna sapu ambazo of course zinachangiwa na mambo ya kimahusiano, si ndio? Sio kama tunakubaliana, zinachangiwa na mambo ya kimahusiano. Vipi kwa upande wako, tuanze na wewe. Wewe kuna sapu ambayo ulihisi kwamba I was really stressed, yani mbona kama sielewi yule mtu fulani ndo alisababisha hii sapu?
Kiukweli mimi naweza kusema ni hapana kwangu binafsi, kwa sababu nafikiri sapu ambazo nishapata ni jaribu kuangalia, nadhani sikuwa tu na maandalizi mazuri kwa ajili ya huo mtihani husika. Ndio kilichonifanya kitu nikaweza kufeli, lakini sio kusema kwamba nilikuwa na stress fulani, labda kuna mtu kanikataa au kuna mambo yangu fulani hayajaenda, yanisababisha nisisome, hapana. Nadhani tu maandalizi hayakuwa mazuri basi, na marks zile za kufikisha kile kiwango chao C 50 hazikuweza kutimia, basi nikawa nimefeli mtihani.
Okay, swali jingine namuuliza Mr. hapa. Kuna aina za marafiki ambao watakufanya ufike sehemu fulani. Kama hapa, yani kama hapa sasa hivi ulipofikia huko mwaka, unaingia mwaka wa pili, si ndio? Unaingia mwaka wa pili, umesurvive mwaka wa kwanza mzima. Kuna aina za marafiki ambao ulikuwa nao pengine mkazinguana au ikawa hivi na hivi. Ni marafiki wa aina gani ambao wewe huwapendi, yani uliwaskip kabisa ili uweze kufikia malengo yako ya sasa mpaka ulipofikia sasa hivi?
Cha kwanza kabisa mimi masnitch, yani mimi na masnitch ni vitu viwili tofauti yani, umeona.
Yaani unakutana na unakuwa una rafiki alafu yani mna share, yani wewe unamwambia vitu vyako au yani unaenda unamuomba ushauri, mna share experience, bwana iko hivi hapa nifanyaje hivi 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 na hivi. Lakini mwisho wa siku yeye hawezi kuja kukuambia, umeona? Au vitu ambavyo atakuja kukuambia ili umshauri ni vitu vingine tofauti na vile ambavyo yeye anavifanya. Yaani ni kama vile
Vitu maina kabisa, yani ambavyo vya ajabu ajabu ambavyo ndo mnashauriana.
kabisa zile, yani zile show zake muhimu kabisa, vitu vyake muhimu ambavyo mimi najua kabisa hii michongo ambayo inaweza kumuingizia hela au inamuingizia hela, yeye akuambia, yani umeona? Anakausha zake, sio michongo ya ajira, sio nini, yeye anakausha zake. Afu unasikia tu kwa wadau, ah, bwanangu jamaa fulani iko hivi na hivi. Sasa huyu si mwana kabisa huyu. Umeona? Mbona anafanya hivi sasa, umeona? Kwa hiyo mwisho wa siku mimi yani watu kama hao mimi na mimi vinakuwa ni vitu viwili tofauti kabisa.
Okay. Kwa hiyo unataka uniambie kwamba umeshaachana nao wengi sana kwa staili hiyo.
Yeah, of course, yani wengi sana nimeachana nao, alafu yani sijaachana naye kwa ile kwenda kumwambia ili mwanangu kama vipi wewe chukua zako ni na mimi amna, yani mimi nagaili tu kwamba ngoja sasa hivi nifuate mambo yangu, umeona? Kwa hiyo yeye akija, yani yeye mwenyewe tu atakuwa anahisi kwa sababu si kwamba jamaa huyu sasa hivi atakuwa amechange, yani umeona?
Najua kama jamaa ka mute.
Kwa hiyo ndio hivyo tunatemana kwa mtindo huo, maisha mengine yanaendelea, yani umeona? Yani nakuwa sina tena yani na ile kwamba kuna jamaa fulani nilikuwa napiga naye story amna, kwa sababu nishamuona katika mafanikio yangu yeye hawezi kunichangia kitu chochote zaidi ya kuniambia tu vile vitu maina maina ambao haviwezi kunifikisha sehemu yoyote ile.
Ya, ni kweli. Pia kuna swala kwa mfano sasa hivi hapa ukiambiwa kwa hustle ambazo umezipitia hapa SUA, sijasema kama ni umepitia hustle, lakini kwa mpaka ulipofikia hapo unaweza ukamshauri mtu yoyote au ndugu yako aweze kuja katika chuo ambacho unasoma wewe?
Kumshauri na mshauri tena, yani first priority namwambia kwamba aje SUA. Kwa sababu yani vitu ninavyovipitia mimi au content ambayo ninaipata SUA, yani ninaweza kusema kwangu mimi ndo desirable, yani ni ile ambayo mimi nilikuwa naihitaji, yani umeona.
Nahitaji
Kwa hiyo moja kwa moja kama kitu ambacho mimi nilikuwa nakihitaji na nakifurahia, basi moja kwa moja lazima nimwalike mtu wangu au rafiki yangu au mdogo wangu kwamba bwana njoo SUA, umeona. Lakini nitamuelekeza bwana mazingira, so usifikirie kwamba bwana utakutana na vitu fulani vitu fulani, sio bata sio watoto kali nini na nini. Yaani hivyo namuepusha mapema kabisa kwamba bwana hivi vitu achana navyo. Njoo ugonge msuli, umeona. Njoo ule kitabu, alafu mwisho wa siku ukitoka hapo, kwa sababu hata nafikiri hata mtaani hiyo hiyo ipo, umeona, kwamba yani mtu aliyetoka SUA na mtu ambaye ametoka chuo kingine wanakuwa ni watu wawili tofauti, degree moja ile ile.
wawili
Yaani mmoja anakuwa ni competent zaidi kuliko mwenzake, umeona, na ndio iko hivyo yani, umeona. Kwa hiyo mimi nashauri kabisa ndugu zangu, marafiki zangu, yani wote yani waje SUA tu.
waje SUA.
Fresh yani. Umeona?
Bana mtazamaji, tunaendelea bana na stori zetu mbili tatu hapa. Unajua vijana tunapokutana lazima tuwe tunabadilishana mawazo mawili matatu. Kwa hiyo Mr. Baraka bana, umeshawahi kujihusisha na biashara yoyote ile toka uanze chuo?
Nafikiri swali lako ni zuri. Kweli nishawahi kujihusisha na biashara mbalimbali nikiwa katika maeneo ya chuo, hususan kidogo baada ya masomo. Wakati nikiwa mwaka wa kwanza, nadhani nilikuwa nafanya mambo kama ya udalali na saidia wanafunzi wenzangu, hata mtu wa mtaani akitaka chumba basi namtafutia na ananilipa chochote. Alafu pili, nilipofika mwaka wa pili semester ya nne, nilijaribu jaribu idea kidogo, nikawa napika pika vyakula maarufu kama pilau, nikawa nasambaza kidogo kwa mtu yoyote, uwe mwanafunzi uwe mtu wa mtaani. Kwa hiyo jaribu jaribu idea mbalimbali, nimefanya fanya sana hizo mambo.
Vipi response ya watu? Maana unajua tunapokutana sehemu, bana jamaa fulani, bwana mimi nafanya hivi, yani mnapokutana watu pengine wa rika moja, bana jamaa fulani anafanya hivi, au unamwambia kama mimi nafanya hivi, mi najua obviously response itakuwa ni sio kama ile ambayo inakuwepo ukifanya kwa watu ambao hujuani nao, si ndio? Vipi kwa upande wako, walipokeaje biashara yako ambayo ilikuwa umeianzisha, na yani walipokea vipi yani hiyo biashara?
Mi nafikiri kwa mtu yote anataka kufanya biashara awe mjasiriamali, kuna sehemu uzuri wake Sokoine wanafundisha somo la ujasiriamali, ukisoma mambo yanaitwa agricultural economics and agribusiness. Kwa hiyo sifa mojawapo ya entrepreneur Lazima awe tayari kutake riski. Sijui unanielewa ninavyomaanisha riski, kwamba unapofanya biashara kuna mawili, aidha unaweza kupata faida au ukapata hasara. Na kama utapata hasara sasa utaenda kwenye kundi kama la watu wako ambao upo nao karibu, bwana, hiyo biashara tulisema haiwezi kukufikisha popote, lakini mtu una focus kulingana na yale malengo yako ambayo ulikuwa umepanga. Kama bwana, mimi nataka nifanye hivi, utafanya. Na siku zote kama unajituma, unatia jitihada, nadhani Mungu hawezi kukuangusha, wateja utapata. Ingawa sasa kwa hatua zetu hizi za chuo unaanza kwanza kidogo. Ukipata shilingi 2000, 3000 kwa siku sio mbaya, inakusaidia sabuni, vocha, vitu kama hivyo.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa hivi unaendelea au bado au umesimama kwanza kutokana na likizo?
Nadhani kwa kipindi cha likizo biashara ile ya pilau siifanye kwa sababu ni wateja wangu waliokuwa wengi ni wanafunzi. Sasa tuko likizo, ila nadhani tukifungua itaendelea na natarajia kuiboresha zaidi. Sasa huduma ziongezeke na tupate ofisi kabisa, sehemu ya kufanyia biashara.
Ili tupate ofisi.
Yeah.
Bana, tuzungumzie basi masuala ya kiburudani. Nafikiri tunarudi chuo, lakini kuna wasanii kadhaa ambao pengine wametoa kazi zao mbalimbali tukiwa hivi chuoni. Nikimzungumzia msanii Alikiba, ametoa albamu yake hivi karibuni, na pia ningependa kufahamu ni kwa kiasi gani nyinyi kama wanachuo au vijana mmeweza kuipokea na imewapa funzo gani katika tasnia ya burudani. Tuanze na Mr.
Kweli wametoa nyimbo kali, nyimbo mzuri, ukiangalia wote hasa wasanii ambao wanaongoza sasa hivi au wanahiti. Lakini kwa upande wangu naweza nikasema ninajifunza vitu vingi japokuwa ni vichache. Cha kwanza ni yani kumaintain kitu chochote. Lazima unapokianzisha kitu chochote lazima uwe na mpango endelevu. Umeona? Kwamba usianzishe kitu leo alafu kesho kikafa. Anzisha kitu leo ambacho kinaweza kikadumu miaka 10, miaka 20, yani iko vile vile, umeona? Hapa nazungumzia brand. Ina maana moja kwa moja ukishatengeneza tu wale mashabiki wako, ukawajua kwamba hao ndo mashabiki wangu, ukawaelewa kitu gani wanahitaji, umeona kitu gani hawakihitaji, basi moja kwa moja wewe una nafasi kubwa sana ya kuweza kufanya muziki mzuri na muziki ukao unahiti yani sehemu zote zile za dunia au Afrika vile vile.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo hata hizi kwa mfano hapa Alikiba ametoa nyimbo zake ni hit song nyingi sana, umeona? Lakini ukiangalia umri wake au jinsi alivyoanzia mpaka hapa, umeona? Wasanii wengi sana walianza naye lakini mpaka kufika hatua hii hapa hawapo. Yaani walishapotea njiani, umeona? Vile vile kwa Diamond, umeona? Alianza vile vile lakini mpaka sasa hivi alipofikia wengine wengi sana walikuwa wameishia njiani. Umeona? Kwa hiyo moja kwa moja unakuja kugundua kwamba hawa watu wawili, japokuwa sijamzungumzia Harmonize, Harmonize nitamzungumzia kwa namna yake. Yaani unakuja kugundua kwamba hawa watu wawili walikuwa na strategy zao, yani umeona, mipango ya muda mrefu ambayo imewafanya mpaka sasa hivi waweze kudumu, yani umeona. Kwamba wakitoa nyimbo basi anajua kabisa kwamba hii nyimbo itahiti, umeona? Nyimbo itakuwa na viewers wengi, itakuwa na kila kitu, yani umeona.
Ndio.
Inakuwa inashibisha yale mapenzi ya mashabiki na mashabiki wanakuwa wanaenjoy na kile kitu ambacho kimetoka. Lakini kwa upande wa Harmonize kwangu mimi anani influence kwa sababu yani ananipa spirit ya kupambana, unajua, yani ukisikiliza story yake unakuta kuna baadhi ya vitu amepitia, umeona? Amepitia yani kuuza sijui, kuuza CD, kuuza maji Mbagala na vitu vingi sana, umeona? Kwa moja kwa moja, lakini hata alipokuwa kwenye lile kundi lingine, umeona? Baadaye akaamua kutoka, akaamua kusimama yeye kama yeye, umeona? Kwa hiyo katika mtazamo wa kawaida mtu na unajua kabisa kwamba kumbe kuna yani sio tu kila siku niwe na mtu fulani, umeona?
Ndio.
Yani wewe kama wewe una uwezo wa kusimama na kufanya vitu vikubwa sana na hatimaye ukajulikana, yani umeona, ukatengeneza brand yako na ukaendelea kufanya muziki mzuri na watu wakakujua. Umeona? Kwa hiyo yani mimi ningependa zaidi yani sikatai kuwepo kwa makundi, si ndio? Yani makundi yawepo, lakini vile vile mtu anakuwa anavyokuwa anaomba nafasi ya kutoka au kama mtu anataka atoke, mwache asimame mwenyewe, kwa sababu anavyosimama mwenyewe yeye mwenyewe vile vile anakuwa na watu wake. Anavyochukua watu wake, anawapa uzoefu, anawapa ile spirit ya kupambana. Kwa moja kwa moja unakuwa mziki wetu sasa unakuwa. Yaani kila mtu amepambana, amepitia hustling, kwa hiyo anapokuja kutoa kitu au anapokuja kuachia ngoma, moja kwa moja ile ngoma inakuwa kali, inakuwa kwa mashabiki wanafurahia, wanakuwa wanaenjoy mziki.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo hicho kitu ndio ambacho mimi nasema kwamba kiko vizuri sana, umeona?
Tunarudi chuo na albamu ya Alikiba. Ni ngoma gani ambayo unaikubali sana inakupa funzo au feeling fulani kutoka kwenye ile albamu?
Niteke.
Niteke. Kwa nini?
Ni ngoma fulani hivi, yani hata wewe ukiwa peke yako unaweza ukatingisha tu kichwa afu mziki ukaendelea. Umeona? Lakini vile vile yani hata club ukipiga club yani wauni wanaruka, umeona, wana enjoy mziki.
Watu wanapata vibe.
Lakini vile vile hata kwa watu wazima wanaweza wakachili tu home, umeona. Mziki unapigwa hapo wanasikia, umeona. Unajua uzuri wa Alikiba naweza nikasema anatunga mashairi ambayo yani mtu yeyote anaweza akayasikia, yani umeona.
Usikilize.
Anaweza kusikiliza na akaenjoy, umeona. Kwa hiyo sehemu yoyote yani unaweza ukapigwa yani na wewe ukaenjoy yani. Ni mziki mzuri of course. Yeah.
Sawa sawa. Mr. Baraka. Bana, tuzungumzie pia na upande wa burudani au wewe sio mdau kabisa?
Kiukweli mimi kwenye tasnia ya muziki sio mdau sana, ingawa najua wao wasanii kama kina Alikiba wote nawafuatilia, ingawa sio sana. Mimi si mpenzi sana wa muziki, ila kidogo najua vitu vinavyoendelea. Yeah.
Unamzungumziaje Alikiba kwa hichi alichokifanya sasa hivi?
Mimi namsikiaga sikiaga tu, lakini kuna hii album wanaita Only One King kaitoa. Nimeisikiliza baadhi ya nyimbo lakini sio zote. Kuna nyimbo nadhani nimevyosikiliza binafsi naona zinafanya vizuri. Yaani album ambayo ni nzuri, imebeba nadhani maudhui ndani yake yaliyo mazuri sana. Yeah.
Ni ngoma gani unaipenda kwenye albamu ya Only One?
Kiukweli mimi ni ngoma kama mbili nadhani nazipenda. Kuna ngoma fulani inaitwa Utu, alafu na moja nadhani inaitwa Oya Oya. Zile ni ngoma ambazo mimi kidogo nikikaa nikatulia nazisikiliza nazipenda.
Na unadhani kuna albamu ambayo nyingine itatoka kutoka kwa msanii mwingine yoyote ambayo itakuja ku take over kama ya Alikiba?
Nadhani siku zote muziki ni biashara. Kwa hiyo kama huyu kashatoa kahiti imekuwa nzuri, basi kuna mmoja ambaye anajiandaa naye kutoa albamu yake, ukatakuwa anaangalia ni jeje kwa staili ipi na nikamate kivipi hadhira. Kwa hiyo nadhani inaweza ikaja na ikamzidi huyo.
Okay. Bana, story ni nyingi sana lakini naomba tuhitimishe bana kwa siku ya leo, na la mwisho labda la kumalizia Mr. hapa. La mwisho la kumalizia yani lolote, hata dedication bwana, mtoto fulani.
La mwisho kwangu mimi la kumalizia, kwa sababu ni kipindi ambacho wanachuo wanarudi. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana first year, muone mwaka wa kwanza waje wa enjoy maisha, waje tukutane, tubadilishane uzoefu, muone, tuwe pamoja, tushirikiane. Basi mwisho wa siku kila mmoja anakuwa na determination zake, muone. Kwa mwisho wa siku kila mmoja awe apate kile ambacho yeye alikuwa anakihitaji, maisha yaendelee. Kwa hiyo mimi nawakaribisha sana.
Okay. Asante sana Mr. Bana Baraka, wewe mpaka sasa hivi wewe ni legend hapa chuoni. Umeshakuwa na sapu ngapi yani ukijumlisha yani kutoka first year mpaka sasa hivi? Vigongo vingapi?
Nafikiri bana toka mwaka wa kwanza mpaka nilipo ukijumlisha vigongo inaweza kufika 5. Kwa maana semester zote 4 mpaka hapa nilipofika. Kitu kama 5 naweza kufika.
5.
Yeah.
Aisee, umejitahidi sana.
Yeah, sio mbaya.
La mwisho labda ungependa kuambia nini watu wadau wa SUA na watu na vijana wengine labda?
Mimi nafikiri cha kuambia watu wa SUA ni moja tu, kwamba sisi kama taasisi na watu wengine wanaotuzunguka tuzidi kumuomba Mungu atujalie tupate uzima na pia tuweze kufanikisha yale malengo yetu ambayo tunakuwa tumepanga, hususan ya kitaaluma katika zile mambo ambazo tutakuwa tunasoma. Hilo tu, unajua Mungu akikujalia uzima na afya, basi kila kitu ambacho unakuwa umepanga kinaenda sawa.
Yenda sawa. Tuombe Mungu bana, ndo ujumbe wa baraka huo kwenu nyinyi vijana. Bana, mimi naitwa Sponsor nikiwakilisha Sponsor Media. Naomba niwaage kwa leo, lakini usisahau kusubscribe na kulike pamoja na kucomment, lakini kushare pia unaweza ukatufikisha sehemu nzuri zaidi. Tunachowaomba tu muwe na mwaka mwema, pia masomo mema kwa wale wanafunzi ambao wanarejea mavyuoni. Bye bye.